Sikuweza kumlaumu niliyemuuzia, sikuweza kumlaumu aliyenibaka, sikuweza kumlaumu aliyenipeleka gerezani. Yaani sikuweza kumlaumu yote, yaani lawama zote niliona chanzo kikubwa mimi ni babangu mzazi. Uchungu, furaha.
Kutoka Morogoro mji kasoro bahari. Haya, tafadhali ndugu yangu usinichukie, kama kuna makosa naomba tusameane, mimi na wewe hatuna tofauti, panapo matatizo
Hapo mbele nataka nije kuwa superstar
kama Zinedine Zidane au Ronaldinho au Ronaldo, kuja kuwa mchezaji mzuri sana yani wa kimataifa. Naona raha sana. Unapokwenda pale kwa mfano hospitali kwenda kuchukua dawa, nakuta watu hivi. Sasa sema Mungu wangu, hao kweli wana ukimwi hao. Sasa na mimi hapo ndo naanza kujiamini, kumbe na mimi nimo. Lakini kwa sababu nishai kumuuliza hata dokta mara mbili mara tatu, ananiambia unao kweli, lakini ukiishi katika misingi hii utakuwa na muda mwingi sana wa kuishi.
Chuki hapa hapa duniani twende kama na chombo utachokwenda mbinguni. Fungua macho na kwamba utazame mbele hapa duniani ndugu yangu kuishi milele.
Uwanja wa Fisi huko Dar es Salaam, kama unafika Manzese ukishuka darajani unafuata barabara inayoenda sokoni Tandale, utafika barabara wanakouza samaki, basi unafuata barabara hiyo, ukiingia huko mbele ndio utakuta uwanja mkubwa tu.
Nimeishi hapa kwa muda wa miaka 7. Ni eneo la hatari, ni eneo ambalo linasikitisha, ni eneo ambalo linatisha. Ningependa kuishauri serikali kwamba eneo la uwanja wa Fisi livunjwe.
Asubuhi ninaamka ninapiga mswaki, kisha naenda kubef kuweka mwili safi, narudi ghetto nafungua kabati, nachukua pamba bling bling kwa chati na t-shirt black na jeans ya khaki na chini na simple white t-shirt na Nike, kisha mzee najipulizia marashi.
Mazingira huku mabovu, yani mabovu kabisa, kwa sababu madangulo mengi, heshima hakuna, yani huku watu ngono ndo nje nje, yani watu wanauza nyuchi mpaka 200 300.
Mitungi, planti, mikasi. Kama ukitaka kuvinjari nasi, basi mkono mwako nawe uwe safi.
Mwenyewe nimetoka mkoa mmoja wa Dodoma. Baada ya kufika Ubungo nikasikia sehemu moja wanaitwa Uwanja wa Fisi. Kuna dada zetu wadogo dogo wanageuza. Basi sikia hivyo nikamwambia siku nije nitembee. Kuja kutembea kama ni da nimerogwa. Kufika tu nikalowea kwa sababu niona watoto wazuri wadogo wengi sana.
Pale ni mlango wa watoto wengi ambao wana matatizo. Wanaanza kujishirikisha na mambo ambayo ni hatari sana katika maisha yao, ikiwemo ya matumizi ya dawa za kulevya, ikiwemo swala la kuwa na wanaume wengi wengi sana. Baadaye nikaona labda nitafute container liwe kama kituo ambapo wale watoto kama amechoka na yale mazingira anaweza akaingia mle ndani akakaa akamueleza mwenzake ambaye yeye pia alipitia maisha hayo ya uwanja wa Fisi.
Lengo la majusta kuniweka pale ili wao wenyewe vile vile waone mfano kama mimi nilikuwa ni mwenzao na nimeweza kubadilika, na mimi mwenyewe tena inabidi nifanye kazi ya kuweza kuokoa watoto. Kuna watoto wadogo sana, miaka 15, miaka 14, miaka 17.
Eliza alikuwa ni msichana changudoa. Hao wasichana mimi naweza kusema kwamba labda ni wale ambao tayari wameshindikana kwa wazazi zao ndio wamekuja kufanya vitu kama vile, kwa sababu tayari ni kitu kibaya kile. Wana mazingira magumu kushinda.
Na kuwa naye karibu yule mtu, naweza kumweleza mimi historia yangu, tunacheka vizuri, tunaongea. Sasa mimi nitakavyoongea naye kuna sehemu anaguswa. Atakavyoguswa sasa ananiambia sasa na mimi nifanyeje?
Kila kukicha, yeah, ujuliza lini nitafika.
Kila kukicha, mimi hujiuliza lini
Na kwetu kanichukua dada mmoja hivi, akaniambia njoo ufanye kazi kwangu. Kufika kwa hiyo dada mateso nini, ndo nikakimbia. Nikapata shoga, nikaja naye huku, nikajiingiza katika mambo haya.
Akaniambia utakuwa unavaa sketi fupi na masuruali, unajitengeza, unajipaka shedo vizuri, unakaa hapo unasubiria wanaume waje wakuchukue uingie nao ndani ukafanye nao mapenzi wakupe hela. Bila hivyo hapa mjini huwezi kuishi.
Unaweza ukapata msaada, lakini inabidi tukitoka hapa nikakuchukulia barua kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, tutaenda moja kwa moja katika kituo cha Kiwohede. Yaani Kiwohede kazi yake ni kuokoa wasichana na kuwasaidia wasichana ambao wapo katika mazingira magumu. Kwa hiyo utaenda kukaa pale kwa muda na utajifunza vitu vingi tu, kwa mfano kushona, kutengeneza eleni, sijui kama unataka kucheza mpira, yani mambo mengi tu.
Hivyo vilabu vinauza pombe za aina nyingi. Ukija hapa jioni jioni utakuta kuna makundi ya watu aina mbalimbali. Kuna wanaokuja kunywa pombe, kuna wanaokuja kununua bange, kuna wanaokuja kufuata hawa wasichana, kuna watu wanakuja kuona maeneo ya uwanja wa Fisi yakoje.
Cheki mwanangu, mavumba anakuja hayo.
Sasa kufika mwaka 2000 watu wa maeneo haya walikuwa wanapata kero sana, watu wakija kunywa pombe hapa wanakabwa. Basi tukaitana wananchi wa maeneo haya mitaa yote miwili pamoja na viongozi wetu. Maamuzi yaliyotoka ni kwamba tuunde sungusungu ya vijana wa kujitegemea ambao watakuwa wanakusanya ushuru kutoka kwa wahusika, wakazi wa nyumba pamoja na wafanyabiashara.
Sasa tunaangalia na nyama hizi na tunazipeleka.
Ilikuwa ni tabu kubwa kweli, sababu waporaji wenyewe au wezi wenyewe tunawafahamu, wengine watoto wetu, wengine ndugu zetu.
Kuna baadhi ya watu kweli walikuwa majambazi, sawa, au wezi tu makwapukwapu, sawa. Mtu huyo kwanza, unajua anaamua kufanya kuingia katika kundi la sungusungu, kesha kaa labda sana jela, naona maisha ya kule si hayafai. Unajua mtu anajifunza.
Mkaushie bwana, sio zima, kaingia nalo katoka nalo.
Wenyewe mnafikiria ndio deki za yule mama? Sio hilo deki ovyo ovyo.
Dubwasha tu la ovyo, kaingia nalo katoka nalo.
Lakini mimi hapa nilipo nimeamua kufanya yale mema, sawa, maovu nimeyafanya kipindi cha nyuma, sawa.
Nyamaza, usilete yako mikosi ya nyamaza. Hapa kwetu wazi kujikwaza, si machizi wenyewe sometimes tunajiliwaza. Kwanza mambo ni live, mic kipaza, hatupendi makuu, hakuna ubrother juu, twapenda juu. Yes I know I can't know who. Squeeze the club najiuliza, vipi tutafute giza, yo nyamaza, sijibu kitu ujauliza data. Hapo ndiyo kila sehemu fagilio, na walio ndani ya game wote wanakwenda mbio, sio kama hii verse yangu ni fake, wanyamaza kudadek, huwezi kunipiga jeki.
Tatizo kubwa lilikuja kuua tatizo ambapo mama lilimpelekea kwenda kupata shida pale ambapo mama aliposhika ujauzito wangu mimi. Baba alimfukuza. Kila nikienda kwa baba, baba akawa ananipiga chenga. Mara ya mwisho nilivyoenda akaniambia, wewe kuanzia leo nakwambia sio mtoto wangu. Babangu mzazi anatamka hivyo na hali mimi nikiwa na umri wa miaka 9. Mpaka nilipotimiza miaka 14 nikakutana na mama, akaniambia sasa nataka nikupeleke mjini ambako utafanya kazi na utasoma na utaishi vizuri tu. Nilifurahi sana baada ya kuiona Dar es Salaam. Naweza nikarudi kwa mama na gari, naweza nikarudi kwa mama na pesa. Akanikabidhi kwa yule mama, akampa shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Akaniambia kwamba utakuwa unaamka saa 11, unafagia, unapasha maji, unaosha vyombo, unadeki, unafua nguo, unapiga pasi, unawapeleka watoto shule. Mwaka wa 3 tukawa tumebakia wawili, mimi.